Yes, ya kama kawaida tunaweza tukasema ni siku njema kabisa, ni siku tulivu, ni siku ya Jumapili. Unaweza ukaita Sunday, unaweza ukaita siku ya pili, unaweza ukasema siku ya saba, na maana 1 2 3 4 5 6 7. Leo ni siku ya Jumapili, Disemba 26. Unaweza ukasema 26, unaweza ukasema Sunday, whatever you like. Naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Karibu katika ukurasa wetu wa Somba D TV online, na hapa bwana hakuna kingine zidi ya kuletea habari za michezo tu, na kubwa zaidi leo bwana, katika viwanja viwili ambavyo vilikuwa vinawaka moto, ikiwa uko Kagera Sugar pamoja na Tanzania Prison, mwendo wa mshike mshike, hao wana jela jela wana na watu ambao wanajuana kiufupi. Baadaye vile vile huku jijini Dar es Salaam bwana, kwa Mkapa, da Young African kama kawaida azidi kunguruma na wazidi kujikita katika kilele cha juu kabisa katika ligi kuu ya NBC Premier League ambayo ya hapa Tanzania. Nitakuletea hapa bwana msimamo wa ligi kuu jinsi ulivyo, vile vile tutaweza kuzungumza kidogo. Tukianza kule Kagera bwana, timu ya Kagera, not Kagera, kwenye uwanja wa Kaitaba kule leo ilichezwa mechi kati ya Kagera Sugar pamoja na Tanzania Prison. Badala yake bwana, kipindi cha pili dakika kama ya 78 hivi, Tanzania Prison anaweza kumlaza hoi Kagera Sugar, kitu ambacho Kagera kipindi cha pili walionekana kulisakama na kumiliki kabumbu vilivyo kabisa. Baadaye bwana, ikaja nyota ikawa imewageukia, kitu ambacho kilichowapelekea kupigwa goli moja na wao kukaa sitofahamu. Goli hilo bwana lilipeleka mpaka dakika 90 zinaisha, Kagera wakiwa ameangukia pua. Goli la Malcolm Hilu dakika 78 ndio lilokopo limewainua Tanzania Prison mpaka mpira unaisha. Somba D TV online inakuja katika viwanja vingine, tukaacha Kagera amefumuliwa goli moja. Tukaja kwa Mkapa hapa bwana, mambo yalikuwa kidogo mshike mshike, watu kidogo walikuwa na mazungumzo na mambo mengi, biashara yana kocha sijui na nini, vitu vingi vilikuwepo vipo hivyo, na kama inavyojulikana biashara bwana imeachana na kocha wake mkuu, na leo bwana wamecheza bila ya kocha. Lakini kitu kilichotokea, biashara wamepiga mpira mwingi sana na wamejitahidi, na kitu ambacho walichokifanya, biashara walikuwa wanacheza kwa kujiamini zaidi, kitu ambacho watu wengi walishangaa. Dakika ya pili tu Atupele aliweza kuipatia biashara goli la kuongoza. Goli hilo ambalo lilikwenda mpaka dakika ya 40. Fiston Mayele akaja kuweka scoreboard, kuweka sawa mpaka mapumziko ikawa 1-1. Kipindi cha pili bwana kilianza tena mshike mshike, Yanga kutafuta goli la kuongoza, na walionekana biashara kama kidogo kupuuza puuza hivi, na maana kama kupoteza muda, lakini ifikapo dakika ya 79 Saidi Ntebanzuka ameweza kuipatia goli la kuongoza Young African kwa mkwaju wa penati. Sasa wadau wengi walikuwa wanazungumzia kuhusu ile penati, ni kweli ni penati, lakini mwisho yote refa ndo mwamuzi wa mwisho kabisa katika kipute hicho. Wewe kama mdau unasemaje? Ile ilikuwa ni penati au sio penati? Msimamo wa ligi bwana ndo upo kama hivi. Yanga tayari anakuwa anaongoza akiwa na pointi 26 na michezo yake 10. Simba ni wa pili akiwa na pointi 21 na michezo yake 9. Coastal Union bwana huyu ni watatu ana pointi 17, michezo yake 10. Polisi Tanzania wao wana michezo 10 pointi 16. Alafu Dodoma Jiji wao wana michezo 10 pointi 16. Mbeya City wao wana pointi 16 michezo 10. Azam wao wana michezo 10 pointi 15. Alafu na hawa Namungo nao wana michezo 10 pointi 12. Geita Gold michezo 10 pointi 11. Tanzania Prison wao wana pointi 11 michezo 11. Mbeya Kwanza wana michezo 10 pointi 10. KMC wao wana michezo 10 pointi 10.
Kagera Sugar ambao walicheza leo pointi 10, pointi 9 michezo 10. Ruvu Shooting wao wana michezo 10 pointi 9. Biashara United ana pointi 8 michezo 10. Alafu mwisho Mtibwa ana pointi 7 ana michezo 10. Naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Tunashukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kubwa zaidi, usiache kushare na kucomment na kusubscribe, bonyeza alama nyekundu uwe wa kwanza kupata taarifa kila inavyotoka. Nikutakia usiku mwema. Penati au sio penati?